Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red. Vodacom.
Kama nilivyokuahidi mtazamaji wa Global TV Online kwamba nafanya matembezi katika mtaa huu wa Sigara Street kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya majirani zake Babu Seya, kwa sababu leo jirani yao ameachiwa huru kutokana na agizo ambalo limetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimefanikiwa pia kukutana na kijana mwingine ambaye yeye ni mwenyeji wa mtaa huu na imani atakuwa anamjua Babu Seya, na kama hamjui basi atakuwa hata ameshawahi kusikia nyimbo yake. Habari?
Salama salama.
Ongea.
Unajua wakati nipo katika round, unajua biashara zetu hizi za vinywaji waga tunasambaza.
Ndio.
Kwa hiyo sikupata muda wa kukaa sana na kusikiliza kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Ila wakati sasa nipo round nasambaza vinywaji, nikashangaa wananchi wana hali ya furaha, watu wanashangilia huyu Babu Seya, Babu Seya. Kwa hiyo ile habari unajua nishaipoteza siku nyingi. Yaani mtu wa siku nyingi sana katika kichwa changu kuiwazia ile habari. So kamuita kijana mmoja nikamwambia kuna hali gani, mbona kuna Babu Seya hapa Papii Kocha ni kitu gani? Bwana jamaa, Rais Magufuli ametangaza sasa hizi kwamba jamaa wameachiwa huru. Kwamba huo ni msamaha wa rais. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilipopata habari ile nilifurahi sana. Unajua inaweza kutokea kwamba mtu hakufahamu ila unamfahamu. Yaani ukipata ile habari yake wewe unafurahia kama ndugu yako. Kwa sababu kwanza yule ni mwana music, so tunamfahamu kwa wingi na namaanisha kwamba sio hapa tu Dar es Salaam na ni mkoa mzima au kimataifa.
Kwa hiyo uliposikia tu Babu Seya kaachiwa huru, kitu gani kilikuja haraka haraka kwenye akili yako?
Kitu kwanza kilichokuja kwa haraka ni kupata kitu kizuri kutoka kwa Babu Seya. Unajua ni miaka mingi sana kama sisi kama msanii, yani anapokaa sehemu na kukosa uhuru. Siongelee kukosa uhuru kivipi, yani kukosa uhuru wa kufanya kile kitu ambacho anakipenda kwa muda fulani, kwa muda huu nifanye ngoma hii, nifanye ngoma hii. Kwa maana naamini ni vitu vingi sana vizuri ambavyo ameviandaa Babu Seya, na sisi kama wa mashabiki zake tunajiandaa kuja kusikiliza vitu vizuri ambavyo ameviandaa yeye.
Na hapa nimekutana na kijana mwingine ambaye anaishi katika mtaa huu wa Sigara ambao upo Sinza Makaburini jijini Dar es Salaam. Naye pia tutasikia maoni yake kuhusiana na kuachiwa huru kwa Babu Seya ambaye ni mwenyeji wa mtaa huu kwa muda mrefu. Habari yako?
Habari bwana, habari nzuri sana bwana. Mimi naitwa Karim, pia mimi mwenyewe ni artist, nafanya michongo yangu tu ya mtaa, sababu kwamba nazo sema kitu kama hiki kinakuwa kinafurahisha, sababu pia ni msanii way back, afu kwamba ana fans wengi na pia wanamuelewa katika tasnia ya muziki, hamna mtu asiyemtambua amini Babu Seya. Kwa hiyo mi pia kama mdau pia nakuwa nafurahi sana kwamba mheshimiwa akafanya kitu ambacho kwamba watu ambacho hawajategemea, amazing sana. Kwa hiyo respect sana Mheshimiwa Magufuli, maana pia kafungua ni mioyo ya watu kwamba imekuwa ina furaha yani zaidi kwamba watu ule bwana walivyokuwa wanamuelewa na kipindi yuko kule machungu yake yote. Kwa hiyo kwamba watu wanajikuta tu automatically wanakuwa na furaha, sababu ule pia ni famous. Kwa hiyo ni kwamba mimi na enjoy kwamba kama nikiwa mkazi wa mtaa Sigara Street Sinza, kama mtu ambaye kwamba ni kama jirani na pia nilikuwa naelewa pia harakati zake. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo bless sana kwa mheshimiwa. Na mimi pia watu wengi sana wana enjoy baada ya huu mtu bwana kuachiwa, sababu pia watu wanategemea vitu vipya kutoka kwake akiwa kama ni famous. Yani hivyo.
Kulia kwangu nipo na balozi ambaye kwa sasa ni balozi mstaafu, lakini kwa kipindi kile ambacho Babu Seya alikuwa anaishi katika mtaa huu wa Sigara Street alikuwa anaishi naye. Naye pia ana mengi ya kutuambia kuhusiana na leo ambapo Babu Seya ameachiwa huru. Waliishi naye vipi, na kwa kipindi ambacho yuko gerezani wao kama majirani walikuwa wanammiss vipi na wameathirika vipi? Balozi, heshima yako.
Asante mama, habari ya kazi?
Salama. Leo ni Tanzania tunatimiza miaka 56 ya uhuru.
Ndio.
Mimi ni Mtanzania, nimefurahi na naomba nikupongeze pia kwa kuchangia kufikia hapa.
Sawa sawa, tunashukuru. Sisi tunashukuru kwa hata hiyo taarifa ya rais wetu kuturuhusu kwamba ndugu yetu Babu Seya kutumikia kifungo muda huu mpaka sasa hivi, kutoa ruksa ya tarehe 9 Disemba hii kwa wafungwa kwamba amepata ridhaa ya kuachiwa. Tunashukuru moja, ni swala moja wapo tunalishukuru kwa sababu then tumekaa na huyu bwana muda mrefu vyema, na then tumemisi mwanamuziki wetu, na kama ni tatizo lilitokea kwa kweli hatuwezi kujua kwa undani mambo ambayo yalivyokuwa, lakini kwa undani kwamba ametumikia kifungo sasa hivi anatoka, tunampokea kwa mikono miwili. Tunashukuru.
Mmemwandalia nini sasa jirani yenu?
Kwa kweli kwa leo ni ghafla, lakini mgeni anapokuja hakosi cha kupata kupongezwa nacho.
Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unaishi na Babu Seya, wewe kama kiongozi wake, kitu gani ambacho unakikumbuka sana kiasi kwamba umesikia leo sasa ameachiwa huru ukakikumbuka tena?
Naam. Ndio. Ni mengi ambayo tumekuwa pamoja na hawa ndugu zetu hawa. Lakini moja ya masuala kama ni ulinzi, ushirikiano hapa mtaani, tumewahi kulinda nao hata sungusungu kipindi hicho miaka ya nyuma. Then hata sasa hivi nafikiri kwamba hata wakija najua tutashirikiana pamoja, hamna tatizo. Tuko pamoja.
Mlilinda naye kipindi ambacho yuko bado ni mwanamuziki.
Kipindi hicho wakati ni mwanamuziki, lakini then hapo watu walikuwa wanapangwa zamu. Siku ambazo tuko kwenye harakati zetu za kulinda au mtaani tulikuwa nagawana. Kwa hiyo then tulikuwa tuko pamoja nao. Tunashukuru.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.